Ebana, mdau wa michezo, karibu sana kwenye Sports Highlights ya Huwa TV. Mimi ni Chris Kakwaya, kama kawaida mwanamichezo wako, niko hapa kwa ajili ya kupa updates mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Kaa nami. Tunaanzia nchini Tanzania ambako shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kuu nchini humo vimeitikia wito wa kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyezungumza hivi karibuni kuwa anafikiria kuruhusu ligi iweze kurejea. Kikao cha bodi hiyo pamoja na TFF kilikaa hapo jana kikizungumzia hatma ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara pamoja na ligi za chini yake ikiwemo ligi daraja la kwanza, la pili na klabu bingwa mikoa. Wamefikia uamuzi wa kwamba ligi hiyo inaweza kurejea mwezi Juni kama serikali itaunga mkono. Pendekezo ya tarehe ya ligi hiyo kurejea inatajwa kwamba ni tarehe 18 ya mwezi Juni, huku kukiwa na wiki 3 za kufanya mazoezi kwa vilabu na wachezaji wa timu mbalimbali. Swali letu ni moja tu, unaweza ukatuachia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Instagram hapo @HuwaTV. Kama serikali itaendelea kuzuia safari za ndege, kuna wachezaji ambao walisafiri kutoka Tanzania wakarejea makwao wa vilabu tofauti tofauti, hasa hasa wachezaji wa Simba Sports Club. Luis Miquissone alisafiri, Meddie Kagere alisafiri. Sasa hawa watarudi vipi? Ama vilabu vitalazimika kucheza na wale waliopo? Kama mchezaji wao kasafiri utajua mwenyewe, au itakuwa basi imekuwa ngumu. Yote haya tuandikie maoni yako. Wewe unafikiri nini kifanyike katika hii yote? Sababu nchi mbalimbali zimefunga safari za ndege, nyingine zimefunga kabisa mipaka yao, kwa hivyo watu hawaruhusiwi kutoka wala kuingia. Kama ligi hiyo itarejea na makatazo hayo bado yatakuwepo, nini kitatokea? Tuandikie pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Kwenye burudani, msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz yeye ametoa msaada wa kodi za pango kwa watu 57 ambao ni wajane, walemavu pamoja na wasiojiweza. Na utakumbuka Nasib Abdul Diamond aliahidi kwamba atatoa msaada huo kwa familia 500, huku akisema anaamini watu wengi wameshindwa kupata kodi za majengo yao, kwa maana kodi ya pango, kwa sababu ya virusi vya corona vimesababisha wasiingie, wale mamachinga wasiende kuuza tena, au hata wakiuza basi biashara zisifanyike vizuri. Kwa hiyo Diamond akasema atatoa msaada kwa familia 500 kwa ajili ya kupata fedha za kulipa pango. Sasa ameanza kufanya hivyo leo mapema kabisa katika ofisi za Wasafi Media. Nchini Burkina Faso kwenyewe kuna taarifa ngumu kiasi kuhusu ligi ya nchini humo, ambako sasa ni rasmi ligi yao imefutwa rasmi ya 2019 2020, na kauli ya kwamba ligi ikifutwa basi ina maana yote yaliyotokea yanafutwa. Na hii inakuja mara baada ya makubaliano ya kufutwa kwa ligi hiyo yaliyotokana na janga la virusi vya corona. Mwanzoni mwa wiki hii vilabu pamoja na shirikisho la soka nchini humo vilikaa meza moja ya majadiliano na kufikia mwafaka kwamba ligi yao iweze kufutwa rasmi, na sasa kama mambo yatakuwa sawa, ligi hiyo itaanza tena mnamo mwezi wa 8. Bana, huko nchini England na kwenyewe mambo yanazidi kuwa mazuri kila uchao, kwa sababu tayari ratiba imetoka ya jinsi ambavyo mechi zitachezwa za ligi hiyo, ambapo zinatarajiwa kurejea Juni 12, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kauli ya waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson. Hali iko vipi, anaruhusu ama watu wasicheze mpira na vitu vingine vyote? Na kinatazamiwa kwamba ligi hiyo itaanza, na tayari baadhi ya timu zimeshakwisha kuanza mazoezi ya mchezaji mmoja mmoja, na baadaye wataruhusiwa kwa ajili ya kuanza mazoezi katika makundi. Lakini mfumo mzima ni kwamba utakuwa ukicheza mechi hauendi nyumbani kwako, unakaa karantini, kwa maana mnakaa labda hoteli, labda Manchester wanakaa hoteli, ya Man City wanakaa hoteli, Arsenal wanakaa hoteli, Leicester City wanakaa hoteli. Sasa mkicheza ile mechi hauendi nyumbani, kwa sababu wanaamini pengine kwenye baadhi ya watu wa kwa familia wana uwezo wakawa wameenda kuzurula huko wakakuletea wewe corona, na wewe ukaenda nayo kwenye mechi labda Chelsea na Everton, na wewe ukawaambukiza wachezaji wa Chelsea au ukawaambukiza wachezaji wa timu nyingine au waamuzi. Kwa hiyo wote watakaocheza watakuwa wanacheza mechi, baada ya hapo wanarejea karantini. Ujerumani ligi yao rasmi itaanza tarehe 15 mwezi huu hapa wa 5, yaani siku 10 kutoka Mei 5 ya leo. Na hii ni taarifa rasmi kabisa kutoka chama cha soka nchini Ujerumani baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi hiyo kukubali ligi hiyo ichezwe. Bana, nafikia tamati kwa leo. Endelea kukaa nasi Huwa TV kwenye njia zetu mbalimbali. Kwenye Instagram ni @HuwaTV, lakini YouTube ni Huwa TV. Unatupata kwa uzuri. Asante. Mimi ni Crispin Kakwaya.